Kono Ahmed Ali Suleiman kakutana na miguu ya Saido.
Salula hakuwa na option yoyote mkongwe, ukiangalia kuweza kuzuia ile hatari bila kusababisha penalty.
Kwanza angeucheza ule mpira lakini unfortunately ulimgonga kifuani. Alipotaka kudaka na mwanzo nilikuwa nadhani ulimtoka, lakini hapana. Alipokuja hivi ukamgonga kama kwenye kifua ukasogea kwa mbele. Haikuwa mikono. Ule mpira timing kidogo ukagonga kwenye chest. Na nikajua Saido kumbe amewahi kucheza Ulaya kweli. Saido amewahi kucheza Ulaya. Zile penalty za Ulaya mpangile zile.
Ndio.
Yaani exactly unajua kabisa pale mimi nachokwenda, yani pale kutafuta tu contact,
Ni kuutoa tu mpira.
Contact tu.
kutoa tu mpira, lakini wala sio kwamba eti niende alafu nitulize nigeuke. Nikajua huyu jamaa amecheza Ulaya.
Kutoa mpira na kudive.
Ile ndo namna pekee, yani ile ndo namna ya kupata penalty yako, yani vizuri kabisa. Na ndio maana Salula ilibidi afanye catch up nzuri tu. Yani ilibidi audake ule mpira kwa sababu cross nyingi za Yanga zile za kucross hazikuwa nzuri sana kama alopiga Kangwa. Kangwa ujue imetoka nje kidogo kiasi kwamba
Yes.
Ni kevu ile.
nani asingeweza kwenda kule DR, lakini hizi nyingi Yanga walikuwa wanapiga zilikuwa zinakwenda kwenye mikono ya Salula.
Diarra.
Na of course that was the only way ambayo Yanga wangeweza kupata bao kwa nyakati zile kabla ya kipindi cha pili hawajaanza kuielemea Azam. Kipindi cha kwanza kidogo da yule kada yule. Ya mtu kweli kweli. Yani Azam walikuwa na energy sana first half, second half hakuwa na, lakini that's a clear penalty. Na ni penalty tumeona sana za Kiulaya za wachezaji wajanja ambao wanakwenda kutafuta penalty ambayo baadaye inakuwa haina ulalamishi kwamba ni penalty.
Sports Arena.